Yanga dhidi ya Ihefu Football Club, wananchi wamelipa kisasi, wananchi wamemkanda goli 5-0 Ihefu Football Club. Kumbuka Ihefu ndio waliotamatisha unbeaten run Young Africans kwa msimu uliopita, na msimu huu raundi ya kwanza tu wamewafunga Young Africans goli 2-1 kule Highland Estate Mbarali. Kwa Young Africans wakiwa Chamazi Complex, uwanja wa nyumbani, wameamua kulipa kisasi, wamewaingiza kwenye vitabu vya kumbukumbu. Sisi tunakiita kitabu cha 5G ambacho Young Africans wamekuwa nacho. Huo ni mnara ambao unasoma mara nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiingia kusoma kitabu hicho utamkuta Simba, utamkuta KMC, utamkuta JKT, utamkuta Asas Boot na timu nyingine nyingi ambazo Young Africans kwa msimu huu wamesimika mnara wa 5G, 5G book wanaita. Baada ya kichapo hicho Ihefu wamekubali, waliingia kwenye mfumo wa Young Africans. Sasa Ali Bugatti Haji Sunday Manara anasema tupo on fire na tupo on the table kwa mbali. Yanga hii hata aje Man City tunawalamba dadek. Yes, sio Ihefu tu, hata nyie Makoro tuliwakanda goli 5. Kama wao wameuza na nyie mlituuzia shilingi ngapi? Na waulize nyie Magendahekaa, mlituuzia shilingi ngapi? Kwa maana tuliwafunga goli 5-1 kama ambavyo Ihefu Football Club walizochukua. Na nyinyi kumbuka, sisi mpo kwenye kitabu chetu cha 5G book ambacho tumewaandika humo. Siku ipo siku watoto watakuja kusoma msimu bora. Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi kwa mara ya kwanza nifundisha Young Africans kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Aliandika ma 5G ya kutosha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, huku akimfunga hasimu wao mkubwa Simba Sports Club, wao wakisema Ihefu ameuza mechi. Muulize alikuuzia shingapi yeye, kwa maana naye pia tulimkanda goli 5-0. Ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya ushindi mnono, ushindi mzito, ushindi wa kishindo, ushindi ambao unawafanya waendelee kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara nafasi ya kwanza wakiwa na alama 49 kwenye michezo 18 pekee. Kumbuka huu ni msimu ambao wanahitaji kutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kupoteza kikombe cha Ngao ya Jamii. Sasa hawako tayari tena kupoteza kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC 2023 2024. Lakini pia kumbuka kwenye kikosi chao wanazidi kufunga wachezaji wao Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, Stefan Kiazizi akiwa kinara na magoli 12. Leo hii amefunga goli moja na assist 3, man of the match. Itosha kusema wananchi wanautaka ubingwa, wananchi wanataka kutetea taji lao kwa mara nyingine, wananchi wapewe heshima yao. Utasema Ihefu aliuza kama anavyosema Haji Manara. Je, wewe uliuza shingapi? Ni Yanga bora, Yanga quality, Yanga yenye timu ambayo inahitaji kurudisha ufalme kwa mara ya tatu mfululizo. Watafanikiwa? Ni mwisho wa msimu ambapo itakwenda kuamua hatima yao. Kama ni mabingwa, basi watakuwa wametetea kwa mara ya tatu.